One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, Forza, asanteni sana ndugu wapenzi watazamaji wa One Day Yes TV. This is One Day Yes TV. Kama mnavyoona tunaweza kutara ride, tunaweza kung'aa, tunaweza kushine ile kinoma sana. Kama mnavyoona nipo uwanjani ambapo kinachafuliwa dimba hapa la Electra Yokohama limeweza kuchafuka ile kinoma sana. Kuna dabi bila shaka. Young Boys dhidi ya DM moja, Young Boys akiongoza kwa bao moja ambalo limefungwa na nambari 14 Chief Kiumbe, au sio bwana? Na kama dhani nimekutana na bimdada fulani ameweza kushangilia ile kinoma sana bila shaka. Na yeye ni mshabiki wa Young Boys, au sio bwana? Tutakwenda kupiga naye mastori moja mbili tatu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mishe zipoje?
Ziko poa.
Yeah, labda tunakuona umeweza kushangilia ile kinoma sana. Baada ya kufika mbele ya kamera umepoa, kulikoni labda?
Hamna, najisi makosa, nasikia tumbo inaniuma.
Yes, labda furaha ya leo ipoje labda kwako kwa upande wako?
Yaani nasikia raha sana.
Sana. Lakini tukiangalia mchezo bado hujaisha, alafu kumebaki dakika nyingi sana, vipi? Hakuna uwezekano akasawazisha goli mkaenda kwenye mapenalti ama vipi?
Hamna bwana.
Yes.
Yaani kukomboa hapo wote.
Sasa vipi, unajiaminiaje? Kwa sababu mpira ni kiviringo, alafu wewe uchezi, wanaocheza ni wao.
Najiamini jamani.
Yes. Au kuna chochote kitu ambacho umekuja unafanya nyumbani au?
Hamna.
Yeah, labda tuzungumzie mchezo, labda unahisi ni kitu gani ambacho kimekwenda kuwapatia ushindi moja kwa moja?
Ah, mimi siwezi jua. Maana wanajua leo. Mimi niko hapa tu nishabikie.
Yeah, wewe uko hapa kushabikia ama vipi? Labda tuende kwenye upande wa mashabiki wenzako, na wao pia labda wana shauku gani baada ya kuona timu yao imeweza kushinda?
Sijakuelewa.
Yes.
Sijakuelewa.
Labda yani kwa mashabiki wenu pamoja kwa ujumla, mna kitu gani kama zawadi kwa vijana wenu ambao wanapambania timu?
Ah, ni siri yetu.
Siri yenu. Labda mashabiki wa One Day Yes TV wangehitaji kukufahamu kwa majina.
Kwa majina naitwa Fatu.
Fatu. Shabiki wa?
Wa Young Boys.
Kindakindaki. Labda ikatokea Young Boys ikapoteza ushindi, waga upo kwenye hali gani?
Yaani najisi makosa maana ni timu yangu naipenda sana.
Eh?
Kwani hujasikia?
Bado sijaelewa.
Naipenda Young Boys sana. Yaani kama hatukuchukua ushindi najisi makosa.
Lazima
najisi makosa.
Hata kula huli?
Ah.
Kwenye upande wa kula hapo hapana, au sio?
Inawezekana mwana kipenda roho kula nyama mbichi.
Sasa inakuwaje unajiita shabiki kindakindaki wakati ukiwa nanai? Eh bwana, kama mnavyoona pameweza kuchangamka ile kinoma sana. Mashabiki ni wengi, ni wengi ile kinoma sana. Na fujo ni nyingi sana. Bado tupo zetu hapa tunazidi kupiga naye mastori. Tunaona shangwe ni kubwa sana. Naona kuna siri gani? Mbona mmemiminika kwa wingi sana mashabiki wa Young Boys?
Unajua nini? Mazoea na taabu.
Kwa diwani alikuwa na mazoea kwa kanda kila muda au
Kwa hiyo leo imekula kwao.
Na vipi sasa wakasawazisha bao hapo afu wakawakanda tena?
Hamna, haiwezekani. Ndio tumemaliza.
Dakika bado nyingi sasa.
Hamna bwana, muda umeshaenda.
Bwana, basi neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV ambao wanakutazama mpaka muda huu.
Nawapenda sana.
Nawapenda sana. Nilikuwa naye tena, jina lako nani wakumbushie?
Fatu.
Fatu. Bwana, nilikuwa naye Fatu, shabiki wa Young Boys. Nilikuwa bado napiga naye mastori moja mbili tatu kama unavyoona. Ameweza kushangilia ile kinoma sana baada ya Young Boys kushinda. Bado hawajashinda ila wameongoza kwa bao moja ambao alifunga Chief Kiumbe, au sio bwana? Na nyuma kamera nipo na director Osking, kwenye mic ni Sake kama Sake bwana. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.